Namshukuru Mungu sana tangu nimeweza kuingia katika mji huu au kijiji hiki cha Kinampundu, nimeendelea kumuona Bwana kwa viwango vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda wangu ulikuwa ni wa jana, lakini niliona kwamba muda utoshi, kaona kwamba leo hii niweze kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina mama mpo? Nataka nijue kama akina mama wako hapa. Akina mama mpo? Piga makofi na vigelegele mbele za Bwana. Haleluya. Sijaona wamama akina Mpundu kabisa. Upande huu hawapo. Upande huku wako wanaume watupu. Wanawake mpo? Hebu onesheni kama mpo basi. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Jana tulijifunza, na kwa kweli ujumbe ule ambao ulitolewa siku ya jana uligusa sana moyo wangu, kujua ya kwamba kumbe wanawake kama mwanamke au wazazi kama wazazi wanaweza wakasababisha familia yao kuweza kuwa katika hali ya usalama. Lakini pia familia kama hasa mama au mwanamke asipogundua au asipojua wajibu wake, basi anaweza kuleta maangamizi katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tukaambiwa kwamba wazazi tunatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu tulikumbushwa baba yetu Eli ambaye aliingia kwenye kosa la watoto na yeye akawa amekufa, lakini kwa sababu gani hakuweza kuonya dhambi kwa watoto au kwa familia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema hivyo kwa nini? Nimemuona Bwana baada ya mafundisho yale ya juzi kwamba kuna wakati Mungu anakupa uvuvio wa mamlaka, unakuwa na mamlaka ya kutamka neno na neno linakuwa. Mimi nimepewa watoto wawili, wa kike na wa kiume. Na wakati nilipoanza imani na kuanza kumtumikia Mungu, nilipigana vita sana na shetani akitaka kunyang'anya watoto wangu. Na mtoto wangu wa kwanza wa kike aliingia kwenye shida. Alikuwa anafanya shughuli za kuuza dawa, yeye ni mfamasia. Kwa hiyo nikawa nimemwandalia ofisi akawa pale. Sasa baadaye akatokea, alionekana binti alikuja pale, na binti yangu ni mkarimu sana. Akamkaribisha aweze kuwa pale, maana alimwambia mimi nimetoka Tanga na nimefika hapa sina mwenyeji, na binti yangu ni mkarimu, akamkaribisha. Kumbe alikuwa amekaribisha jini. Naomba kina mama tusikilizane vizuri. Nikiwa huko nikapata maono kwamba pale kwa mwanangu ambako yuko pale ofisini kwake kuna mtu ambaye haeleweki. Nilipopata yale maono nikaja nikaenda kufika pale nikakuta binti. Anaonekana ni binti lakini kumbe ni jini. Nilipomuona nikamuuliza binti yangu huyu ni nani? Akaniambia huyu ni rafiki yangu. Amefikaje hapa? Nimemkarimu. Lakini yule binti aliponiona tu aliondoka akapotea dakika chache. Sasa baadaye nikaingia mashaka, nikamwambia huyu binti sio binti, ni jini. Kwa hiyo binti akawa amepotea. Alafu binti yangu nikamchukua pale nikafunga mlango nikaondoka naye. Lakini yule binti aliendelea kumfuatilia. Mimi nikaanza maombi. Sasa binti yangu akawa kama ametekwa namna fulani. Najaribu kumuuliza hasemi kwamba ni nini shida. Baadaye ilipoingia kwenye maombi ikabidi aweze kusema ukweli. Akasema huyu binti tangu amekuja mimi simuelewi, kwa sababu ana mazingambo, kuna wakati anaweza kutokea kwenye ukuta, kuna wakati anaweza kubadilika sura. Nikamwambia unakaaje na mtu wa namna hii? Akasema sasa na mimi sikujua, na aliniambia kwamba anataka nipeleke kwao. Wapi? Akaniambia ataniambia. Sasa siku hiyo ambayo alikuwa ndo achukuliwa apelekwe huko kwao, nadhani ni kuzimu. Wakawa wamepatana, achanje damu anywe, alionye na yeye achanje damu anyonye, alafu agano lao liweze kufika. Na mimi ndio siku hiyo nimemchukua nimemuondoa. Nilipojua hilo nikaingia kwenye maombi ya nguvu. Yaani mpaka kumwachanisha na yule jini ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo akina mama, nataka niseme kwamba tunayo kazi. Dunia imeharibika, shetani anafanya kazi kwa nguvu sana kwa wakati huu. Ndio maana tunajua kwamba kama wamama tunatakiwa kubeba mzigo mzito kwa ajili ya maombi ya maombolezo kwa ajili ya vizazi vyetu. Kwa sababu Biblia inasema mwana mwenye hekima ni fahari kwa baba, lakini mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama. Sasa mimi na wewe tunatakiwa kusimama imara kuweza kumlilia Mungu kwa ajili ya vizazi vyetu. Huyo ni mtoto wa kike, nilimnyang'anya mikononi mwa shetani Kwa sababu ya maombi, na Mungu alinisaidia mpaka sasa ni mtumishi wa Mungu, na wale wamama waliokuja Singida walimuona alitumika. Nina kijana wangu akawa amepata kwenda chuo. Huyo ni wa pili sasa, nataka nikushuhudie. Ameenda chuo, alipokuwa chuoni akamkuta yule mkuu wa chuo. Akamuita, kijana wangu ni mrefu kidogo, kuna namna fulani ana muonekano. Akamwambia kijana, nakuomba uje ofisini. Kijana wangu akaenda ofisini. Akamwambia kijana, mimi ni shoga. Yaani huyo mkuu wa chuo ni shoga. Anamwambia kijana wangu, nimekupenda, kwa hiyo nataka wewe uwe mume wangu. Kijana wangu akasema, hilo jambo sijawahi kufikiri kwamba ningeweza kulifanya na siwezi kulifanya. Akasema kama huwezi kulifanya na kufukuza chuo. Akamwambia kijana, nenda kafikiria alafu utanipa jibu kesho. Ukikubali mimi tu, yani hutapata shida hapa chuoni. Ni mwanangu ni askari. Hutapata shida hapa chuoni, utakula vizuri na utapata raha. Kijana wangu alipotoka akapiga simu kwa babake, kwa sababu hawezi kunipigia mimi. Akamwambia baba, mimi naondoka huku chuoni narudi. Akamwambia kwa nini? Akamwambia kuna hili na hili na hili. Akasema sasa ngoja tumwambie mama yako usiondoke. Baba akaniambia kijana kule amepatikana na tatizo hili. Mkuu wa chuo anamwambia anamtaka awe ndio mume wake. Ina maana yeye ni shoga. Kijana anasema anaondoka. Nikamwambia mwambie asiondoke. Mwambie asiondoke. Nikampigia simu kijana. Nikamwambia mwanangu, unasikia? Kama kuna jambo hilo usiondoke. Maana Mungu ninayemtumikia mimi ni Mungu anayejibu na tena anajibu kwa moto. Nikamwambia kwamba kaa chuoni, nataka sasa hivi ninataka kuamuru kwamba kuanzia sasa atakapokuona atakuona wewe ni moto. Hata stahimili kukaa karibu na wewe wala hata kuita tena. Kijana wangu akasema sawa mama. Na kweli tangu siku ile niliposema vile, na nikamwambia na hata sasa namfuta kazi. Nikasema kama tu nitasababisha wewe asikufikie, lakini bado ataharibu wengine. Nikasema sasa kwa mamlaka ndio nayo na Mungu alionipa, namfuta kazi kuanzia leo, hiyo kazi hana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilipotamka hivyo, kijana wangu aliendelea kuwa chuoni, na yule mkuu wa chuo hakutaka kumuita tena. Alikuwa akikutana naye hivi anapita hivi, akikutana naye hivi anapita hivi. Ikafika siku akamuita, akamwambia kijana, naomba unisamee sana. Naomba unisamee. Jambo hili nilikwambia lakini nisamee. Siwezi kurudia tena. Kijana wangu akamwambia nimekusamee, haina shida, nimekusamee. Kijana akaendelea na chuo, lakini akawa ameleta chuki sana kwake. Akawa anamfanyia, yani kumtesa sana. Nikamwambia kijana wangu, kubali kuteseka mpaka umalize chuo, lakini matokeo utayaona. Na kweli kijana wangu alipomaliza chuo, aliporudi nyumbani, sasa anaenda kupokea majibu, na Mungu akamfanya kufa, yani akachaguliwa. Akachaguliwa kwa tena, akachaguliwa katika nafasi nzuri sana. Alipochaguliwa akaitwa sasa aende kule chuoni kuchukua matokeo. Alipofika, watu wa Mungu, huyu Mungu tunayemtumikia ni moto ulao. Nilikwambia siku ile nilipomfuta kazi, nilisema namfuta kazi kuanzia leo. Na kweli aliporudi alikuta yule bwana amefukuzwa kazi. Tena sio kuhamishwa, alifukuzwa. Na akajua hilo kwa sababu aliuliza kwamba yule mkuu wa chuo yuko hapa. Sasa yule mkuu wa chuo alishafukuzwa kazi. Kwa hiyo watu wa Mungu, nataka niwaambie, majira tulio nayo ni mabaya sana. Kwa sababu fikiri, mimi na watoto wawili wa kike na wa kiume. Fikiri unaona ya kwamba mtoto wako ameenda huko, huko mjini, alafu anarudi amejibadilisha jinsia, ni mtoto wa kike. Sijui kama utafikiriaje. Au sasa ni shoga, sijui wewe unafikiriaje. Huko mjini kumeharibika, kumechafuka. Na hii ni dalili wazi ya siku za mwisho. Ndio maana tunasema wamama tujifunge mkanda, tuomboleze kwa ajili ya vizazi vyetu. Vizazi vyetu viko hatarini. Watoto wadogo mashuleni wanalawitiana, wanabakana, yani uharibifu. Watu wazima wanabaka watoto wadogo. Huku Kinampundu wenzetu hamuoni hayo kwa sababu huku ni kijijini, lakini kule mjini kumeharibika. Wazazi wenzangu, tujifunge mkanda. Ndio maana nilitamani, mimi nina mzigo sana na wanawake, na kila mara huwa natamani kuongea na wanawake, kwa sababu sisi wanawake ndio tuna mzigo mzito juu ya familia.
Mtoto akiharibika ni mzigo wako mama. Mtoto akiwa mzuri ni fahari kwa baba. Sasa mimi na wewe tunayo nafasi ambayo Mungu ametupa. Lazima tukubali kuomboleza. Mambo yanapokuwa magumu kama haya, Yeremia akaambiwa tafuta wanawake wanaojua kuomboleza, waje watuombolezee na sisi macho yetu yachuruzike machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume wanatakiwa wawapate wanawake wanaojua kuomboleza ili kwamba wao pia wapate kuchuruzika machozi. Sasa wakina mama tuko wapi? Kina mama tumelala usingizi. Sisi akina mama tumepewa mambo mengi. Injili ni ya kwetu, tunatakiwa kwenda nayo kwa nguvu, lakini pia tunatakiwa kujifunga mkanda kiunoni, kujifunga kuomboleza kwa ajili ya vizazi vyetu. Wakina mama mpo? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tusipofanya hivyo basi kizazi chetu kitapotelea mbali. Nina shuhuda nyingi lakini acha niishie hapo. Mungu awabariki sana.